السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim Rasul alayhi salatu wassalam, katika khutba iliyopita tulielezea ubaya na ukubwa wa dhambi ya shirk billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tuliona ya kuwa miongoni mwa madhahir ya dhambi hili la shirki ghuluu fi salihin, kuchupa mipaka kwa watu wema waliokuwa hai na kadhalika waliokufa. Na muradi wa khutba iliyotangulia na makusudio yake ni kufanya taaqib na kuyaraddi maneno ya bwana mmoja anaitwa Jabir bin Haidar ibn Jabir al-Farisi. Bwana mmoja, Allahu aalam, mimi sijui kama ni shekhe au ni ustadh au ni wali au ni sharifu au ni sayyidi au ni habib, atakavyoitwa, lakini ni mjukuu inavyoonekana wa Sheikh Abdullah Saleh Farisi al-Farisi. Bwana Jabir huyu bin Haidar, kuna maneno mabaya aliyoyazungumza wakati amezuru au yupo katika ziara ya kabri ya Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar As-Sumait, kama alivyoeleza mwenyewe katika msikiti mkuu wa Ijumaa Malindi, na video yake iko, kwa maana amesimama katika kabri hiyo ikiwa imejengewa kubba na imevalishwa shuka la rangi ya kijani na kuna jitasbihi kubwa la mbao pale. Huyu bwana katika maneno aliyoyasema bwana Jabir ibn Haidar ibn Jabir al-Farisi
Hapa pana karama kwa mtu anayeziona, anayezijua, anayezipata.
anasema huyu bwana,
Safari moja mimi nilitaka kwenda Umra, nishakwenda hija mara mbili tatu, lakini Makka siku ya mwezi wa Ramadhani sijenda, ilikuwa ni kumi la mwisho, na nikaja nikakusudia.
alafu akaingiza maneno kwamba
Sharif Al-Habshi akaniambia, Jabir, ukiwa una haja muhimu nenda kwa Al-Habib, nimekupa ijaza.
ni njia zao za kitarika, kapewa ijaza akiwa na haja ende. Kwa hiyo anasema
Basi nikakumbuka yale maneno babake Abdurrahman Al-Habshi, nikaja nikakaa hapa shekhe wangu alipokaa, nimekaa hapo maana nimempata Sheikh Said bin Dahman, nimempata na yeye na Said Ahmad bin Hussein.
Nikasoma visomo nilivyosoma, mwisho nikamwambia Alhabib,
Anawaambia watu waliohudhuria, anawaambia waliohudhuria,
Alhabib,
yani Jabir anamwita sasa huyo Al-Habib Sumait kaburini pale.
na anisikia maneno haya,
Yani hapo asema naye ananisikia, yani sasa hivi anisikia kwamba nilimwita, yani ananisikia maneno haya
mimi unanijua rafiki yako, kitukuu chako, mjukuu wako, mpenzi wako, sasa mimi nimekuja hapa kukuombea dua na nyinyi watu wakubwa mtuombee dua, lakini mimi sijaenda umra, nimeshakwenda hija, sijaenda umra, natamani kwenda umra mwezi wa Ramadhani, mfukoni sina shilingi hata moja. Basi nikamaliza zile dua zangu. Baada ya magharibi nilialikwa pahala, tupo pale pahala saa 2:30 tano, unataka kwenda umra? Unataka kwenda umra? Niambia inshallah khair. Ah, kalete pasipoti yako kesho. Kalete pasipoti yako kesho. Kwenda na pasipoti, na masikiliza mambo yote yashapangwa. Lete hiyo pasipoti, kila kitu, ndege. Tukaenda Dar es Salaam na Ethiopia Airlines mpaka Ethiopia. Ethiopia tukapanda Saudia Airlines, sijawahi kuipanda Saudia Airlines, ughali wake na uzuri wake. Tukashuka International Airport. Mimi nikajua hii safari si ya kitu, hata kwenda kwa haraka sana kurudi. Yaani tumekwenda Maka na Madina, hatujalala Maka wala Madina. Hatukulala Maka, yaani tumelala Afrika tukaamka Afrika. Tumelala Afrika tukaamka Afrika. Unaweza kupata safari hiyo wewe kama bado. Tumefika zetu Jeddah Airport usiku, yaani tulilala Ethiopia. Tayari kuna mtu mrefu katupokea pale. Yule alonifuatana naye watu wakubwa, wewe Jabir unampokea tu mtu, kaambia twendeni, hamna neno. Nishajua ni safari si ya kawaida. Yule bwana akawa mzuri, ana mazungumzo mazuri, mchesha, tupeleka kwenye Madina. Tukafika Madina alfajiri, tukamzuru Mtume, tukafutari, tukamaliza. Kama tulivyosema tuna muda, tukaenda zetu Maka. Tunalala kwenye gari. Tufikiri tumetoka airport, tumelala kwenye gari. Maana tuliingia kama 6 usiku. Tumefika alfajiri. Tunaondoka zetu Madina tukaenda Maka, tumelala kwenye gari. Tukaingia Maka alfajiri vile vile. Tukazuru, tukafanya kufanya, magharibi tukafutari, tukanywa zadi. Haya safari ya kurudi. Tukaenda mpaka International Airport kwenye Saudia Airlines, tukaja kulala Ethiopia. Kwa hivyo tumekwenda Madina na Maka, hatukulala Madina wala Maka. Kwa haya mambo ya bwana mkubwa kama na mengi, mimi nilikuwa sina shahada hata moja tena ya kufungia bizari. Sasa nikasema nimeambiwa mimi ukipokea mashehe wanazuoni ukipenda unaona kwa na elimu unasoma, mbona mimi sina shahada hata kuchunga bizari? Sasa nina mashahada hata kuyabeba siwezi. Hata kuyabeba siwezi tena. Sijui huyu kaliona kwa Dar es Salaam nafanya masters degree hata sijui sijui wapi degree, sijui ma diploma na nini, lakini kwa sababu ya kuwapenda watu wema, wanazuoni na watu wakubwa.
mpaka mwisho wa maneno yake. Kasharudi huku akawaambia vijana.
Na nyinyi wanafunzi mna mambo yenu mengi, basi inshallah pahala mlikuonesheni sio ndio muende pale, pengine tumejaribu pale. Lakini pale unawapata watu watatu, Sheikh Said.
Tulisema hii ndio sababu na ndio muradi ya kueleza ubaya wa shirki na kueleza kuwa lengo la kuumbwa tumeumbwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaona shirki ni kuchukua yale mambo ambayo ni khasais, ni mambo maalumu au ni haki za Allah pekee ukampa asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kujua ilmu al-ghaib, elimu ya mambo yaliyofichikana. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli. Allah ndio mjuzi wa ghaibu, hakuna anaojua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye Allah atamridhia katika mitume kumjuza katika ilmu al-ghaib. Ukaitakidi au ukaamini asiyokuwa Allah anajua ghaib, anajua matatizo yako. Lakini kadhalika katika mambo ambayo ni khasais ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye anayekidhi haja. Allah pekee ndiye ambaye anayepatwa na tatizo anaweza kumuondolea tatizo lake. Allah ndiye pekee anayetakwa msaada. Allah pekee ndiye anaelekezewa maombi. Aya na hadith ziko nyingi. Shirki ni kuchukua moja katika khasais za Allah au baadhi ya khasais za Allah ukampa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki. Na tumesema katika madhahir ya wazi kabisa ya shirki Ni ghuluu na kuchupa mipaka kunakofanyika katika makaburi ya watu wanaodaiwa ni imma as-salihin, wanaodaiwa kuwa ni wema, inawezekana ni kweli au si kweli, au wanaodaiwa kuwa wana nasabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni masharifu au masayid au maalhabib. Jambo hili ni jambo baya, na tumesema katika hutuba iliyopita sababu ya umma kukengeuka kuingia katika shirki ni ghuluu katika wale watu wema, kama wale watu watano katika wakati wa Nuhu, kama tulivyozisoma aya katika hutuba iliyopita. Baada ya kufa wakatengeneza matamathil, mapicha au masanamu yanayofanana na wale wafu, na wakafanya i'tikafu katika makaburi yao, mwisho akawaabudu, na Allah akampeleka Nuhu alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuijua kuwa sababu ya mwanzo ya umma kukengeuka ni ghuluu fi salihin, kuchupa mipaka kwa watu wema, imma kweli au wanaodaiwa watu wema, hususan baada ya kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza katika hadithi zaidi ya 40, na wamezikusanya ulama ahadith zinazoonyesha ubaya wa kuyatukuza makaburi, ubaya wa kuzikwa watu katika maeneo ambayo sistahiki kuzikwa, ubaya wa kuyajengea makaburi, ubaya wa kujalia makaburi ni maeneo ya kufanya ibada au kuswali, ubaya wa kujalia makaburi ni idan, sehemu watu wanaokwenda mara kwa mara, na mengineyo katika mafunzo mbalimbali yaliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya huyu bwana yanaonyesha kabisa kuwa haja yake ya kwenda umra mwezi wa Ramadhani ili ikidhiwe haja yake ilikuwa aende katika kabri ya Sharif au huyo Sayyid Sumait, na kwa vile alipewa ijaza na Sayyid Al-Habshi, kwa akenda kaburini akaeleza haja zake mbele ya huyo Sheikh Sumait, na jioni tu haja yake ikakidhiwa kwa kuambua lete pasipoti, akenda zake umra. Hili ni jambo baya sana, kuwamainisha watu au kuwayakinisha watu kwamba haja yake bwana Jabir bin Haidar bin Jabir Al-Farisi ya kwenda kutekeleza umra mwezi wa Ramadhani imekidhiwa kwa sababu amekwenda kwenye kaburi na pale akaeleza haja zake na akamwita Al-Habib, mimi unanijua, kitukuu chako, kijukuu chako Al-Habibu, mimi sijafanya umra mwezi wa Ramadhani. Amlalamikia mayit, anamlalamikia mayit. Baada ya kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah ndiyo mwenye kujibu, amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Kumjibu yule al-muttar idha da'a wa yakshifu as-su', ni nani anaweza kuondoa matatizo, wa yaj'alukum khulafaa al-ard, na kukujalieni kuwa nyinyi ni makhalifa watawala wa ardhi. A ilahum ma'a Allah, kuna muabudiwa anayeweza kufanya hayo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa huyu bwana amewazungumzisha wale watu waliohudhuria tukio lilompata, na akawaambia wale watu, mkiwa nyinyi mna mambo mengi wanafunzi, basi kwa maana mkisibiwa na mambo njoni, si lazima anasema uje hapa, maana kwa wanaweza kwenda kwenye kabri nyingine anayedhaniwa kuwa imma ni habib au ni sayyidi au ni walii, lakini hapa utayapata matatu. Haya ndiyo maneno ambayo huenda ikawa kuna silsila ya kuwafahamisha Waislamu. Sikumjibu huyu bwana kwa sababu si mtu wa kujibiwa, sidhani kama ni mtu wa ilmu, lakini maneno haya hayasemi yeye tu. Ukisikiliza bwana mmoja, shekhe mmoja akiitwa Sayyid Muhammad Bey, maarufu sana, Sharifu Bey ni maarufu sana, na sauti zao tunazo.
Anaeleza kadhalika
Alipokwenda kusoma Alhaj Muhdhar, ule mwalimu akawa ni Qasim susuavu sana, na akawa humtia adabu bila sababu. Na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'an yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zile mkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake, akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi, wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani. Na hizo ni karama.
haya maneno si hakuyazungumza huyu ambaye labda si shekhe, kaizungumza huyu anaitwa Allama. Wanaokiona wasfu wa Albaidh ni Allama. Lakini kadhalika maneno haya ameyazungumza yanayofanana na shekhe wa Kichangani, akieleza sauti yake pia ninayo, akieleza kuwa huwezi kwenda kwa Allah mpaka upitie kwa mtume, na huwezi kupitia kufika kwa mtume mpaka upitie kwa shekhe. Wasema wengine wanaanza kwa shekhe. Maneno haya yanaweza kuwa ni haki kwa sababu mtume ni wasita bainana wa baina Allah kwa kufata mafunzo yake. Lakini mbeleni kadhalika mashayikh, kwa sababu ni ulama, alulama warathatul anbiya fasalu ahla dhikr. Lakini mbeleni akatoa kisa cha Abu Ayyub al-Ansari, akatia mbwembwe, lakini akaeleza alitoka huko akaja mpaka kabri ya Rasul alayhi salatu wassalam. Akafika pale Marwan ibn al-Hakam ambaye wakati ni mtawala, akamkuta amegaragara. Yani huyu Abu Ayyub al-Ansari sahaba kagaragara, yani kalala juu ya kabri ya mtume agaragara. Marwan akamuuliza Ibn al-Hakam, unajua unachokifanya? Akamwambia, alikuwa hajamjua, lakini alipomuona kumbe ni sahaba. Akamwambia, mimi nimemjia mtume, sikulijia jiwe, yani ile jiwe linalowekwa pale mbele kama alama ya kabri. Kwa sababu riwaya hiyo uhakika wake hivyo ilivyo maneno yake, sasa hivi hatuko katika kuieleza usahihi wake na usahihi, lakini inasema aliweka kichwa chake katika hajar, lile jiwe ambalo linawekwa mbele ya kabri kama alama. Sasa Abu Ayyub aliweka kichwa chake pale, riwaya yasema hivi, aliweka kichwa katika ile kabri. Sasa shekhe huyu naye wa Kichangani akatolea dalili kisa hichi kwamba mtu hawezi, na anasema tumeisoma darasa ya tawassul, huwezi kwenda kwa Allah mpaka kuna watu wakuchukue. Unaona dalili, Abu Ayyub aligaragara kwenye kabri ya mtume. Yeye kasema kugaragara. Watu wa bid'a hawana uaminifu katika dini, hata ziwe hizo hadithi dhaifu pia hawana uaminifu hata wa kunukuu. Haya majawabu yake yatakuja mbeleni. Ibadallah, hata kujibu kwa tafsiri sana, lakini tunataka tufahamishe umma. Fahamuni ya kuwa mtume wetu alayhi salatu wassalam amekataza kabisa kuyafanya makaburi kuwa ni sehemu ya kuswali. Hadithi ziko nyingi, miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Aisha fi sahihaini, katika sahihi mbili al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Allah amewalani Mayahudi na Manasara kwa sababu walifanya makaburi ya wale mitume yao masajida, sehemu za kufanya ibada au za kusujudu au za kuswali. Na Aisha akasema, walaula dhalika ubriza qabruhu sallallahu alayhi wasallam, na kama sikuchelea hilo bwana mtume lengekwa wazi kabri la mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mtume aliogopea kufanywa kabri yake ni masjid. Lakini kadhalika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi pia kaipokea Aisha, anna Umma Salama aliwahi kufanya ziara huko, akaliona Katika miji aliyokwenda huko akaona kanisa, ndani ya kanisa katika ardhi ya Habasha wameweka mapicha, masuari mbalimbali ya watu wale waliotangulia, wakubwa zao au mabwana zao. Akayazungumza aliyoyaona bwana Mtume, akamsikia Mtume akasema, ulaika qaumun idha mata fihim al-abd as-salih au ar-rajulu as-salih banu ala qabrihi masjida, wanajenga juu ya kabri ya yule mtu mwema aliyokufa, wanajenga msikiti. Wasawaru, na wanatengeneza fihi tilka suwar, zile sura za wale waliokufa wanazitengenezea masanamu yake wanazieka. Hadithi hii kadhalika ameitaja al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Hadithi kama nilivyosema ziko nyingi sana, lakini maana ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, maana ya ittikhadh al-qubur au al-qabr masjid, maana ya kufanya kabri ni msikiti au masjid, maana yake nini? Hadithi hizi ulama wanawazuoni wa Kiislamu wametaja kauli tatu, kisoma vitabu vyao, na haya ameyataja Allama Albani kwa kuegemeza kila kauli kwa yule ambaye ameizungumza katika kitabu Tahdhiru Sajid, kitabu Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-qubur masajid, kuwatahadharisha wanaoswali na jambo la kuifanya misikiti, kuifanya makaburi ni sehemu ya kufanya ibada au ya kuswali au kuifanya misikiti. Ametaja kauli tatu. Kauli ya mwanzo ni kauli ya Ibn Hajar Al-Haytami, na huyu ni Mshafi'i. Ibn Hajar Al-Haytami ni Mshafi'i maarufu sana, wanajua wale wasomi. Ni Mshafi'i maarufu sana, ana vitabu vingi vya Kishafi'i. Yeye anaeleza maana ya hizi hadithi, anasema wa ittikhadhu alqabri masjida, na kufanya kabri masjid, maanahu as-salatu alayhi au ilayhi, ni kuswali juu ya ile kabri au kuswali ukalielekea kabri. Haya maneno hatuyasemi sisi. Mwanachuoni huyu amezaliwa mwaka 909. Anayezungumza maneno haya kutafsiri hadithi za Bwana Mtume sallam, kuswali juu ya kabri au kuswali kuelekea kabri, kama vile ambavyo tunaona bid'a hii ilivyodhihiri katika wakati tunaoishi kwa kiasi kikubwa, na ina silsila yake. Watu wanapokufa, wale watu ambao imma ni mashayikh au wanaonekana ni watu walikuwa wema, wana nafasi, wanachukuliwa wanawekwa mbele ya misikiti, na huku ni katika kuyafanya makaburi masajid, kwa tafsiri hii ya al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Lakini kadhalika ameeleza al-Imam San'ani katika Subulu Salam, watikhadhu al-quburi masajid a'am min an yakuna bima'na as-salati ilayha au bima'na as-salati 'alayha, na kuyafanya makaburi ni masajid, ni misikiti, maana yake anasema maana yake ni a'am, yani general, ipo pana zaidi, inaenea zaidi kuliko ile maana iliyotajwa na Ibn Hajar Al-Haytami ya kuswali tu juu yake na kuelekea. Anasema maana yake ni pana, kwa maana yaingia hilo la kuswali juu yake au kuswali kuelekea makaburi, na kuna maana nyingine anasema pana. Na dalili juu ya hili, Mtume amekataza, anna Rasulullah sallam amekataza katika hadithi ameitaja sahaba Abu Sa'id al-Khudri, naha, Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam an yubna ala al-qubur, Mtume amekataza kujengwa juu ya makaburi. Makaburi hayatakiwi yajengwewe Waislamu. Akifa mtu lile kaburi atakiwa liachwe vile vile, si sawa, ni haramu kujengewa kaburi. Naha, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yubna ala al-qubur au yuq'ada alaiha, au Mtume vile vile amekataza kukaliwa. Ni haramu kukaa juu ya kaburi, ni haramu. Au yusalla alaiha, au Mtume amekatazwa kuswali kuelekea kaburi. Ukisoma hizi hadithi, na sio moja, unashangaa Hawa mashehe kweli hawajawahi kuziona hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unashangaa, si kweli? Imma wameziona baadhi yao, lakini hawa ni ashabul hawa, ni watu wa hawa, watu wa utashi na matamanio, sio wa kweli katika dini. Haya ni maneno ya Bwana Mtume. Ni haramu kujengewa kaburi. Wale mnaofiwa mkatafuta matofali na tiles mkenda jenga makaburi, ni haramu. Mtume amekataza kukaa juu ya kaburi. Katika riwaya ni bora mtu akalie kaa la moto limuunguze makalio yake, basi ni bora kuliko kwenda kukaa juu ya kaburi. Sheikh wa Kichangani, kwa hiyo riwaya ambayo tumesema hatujafikia wakati wake, kwa sababu katika mambo ambayo tuntakadu tilka riwaya, hii riwaya ina nakara au ina rakaka. Yani iweje Abu Ayyub al-Ansari akagaregare juu ya kabri ya Bwana Mtume hali ya kuwa mtume wake kakataza kukaa, na riwaya imekuja mtume kakataza kulikanyaga kabri? Iweje? Au kama aliyeka kichwa, wanasema ulama, maana yake kwa sababu kabri la Bwana Mtume ilikuwa halijajengewa, halikujengewa, liko flat. Ina maana kama aliyeka kichwa kwenye kabri ya Mtume, ina maana Abu Ayyub al-Ansari alisujudia kabri. Na hiyo hailiwi kabisa kwa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wa bid'a hawana vipimo. Watu wa bid'a si wasomi wa hivyo, hawana vipimo vya kielimu. Sasa Bwana Mtume amekataza kukaa, je, kugaragara? Ambapo hii inaitwa mafhumu almuwafaqa. Ikiwa kukaa haramu, je kugaragara? Yani kulala kabisa. Yeye asema Abu Ayyub alilala kugaragara. Sasa mtume wake akakataza kukaa tu, je kulala? Maana ni haramu zaidi. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni maana ya kwanza, na maelezo ni marefu na hutuba imejengwa kwa ikhtisar sana. Lakini maana ya pili ameeleza Al-Munawi Ash-Shafi'i. Hawa wanawachuoni pia wana tarjama zao, tarehe zao za kuzaliwa, lakini hatuna wakati huo. Katika Faidhul Qadir, sharh ya Al-Jami' As-Saghir, anaeleza ayu ittakhadhuha jihata qiblatihim, maana ya kwamba Mayahudi Allah amewalani kwa sababu walifanya makaburi ya anbiya mitume yao ni masajid, na maana yake ittakhadhuha jihata qiblatihim, waliweka yale makaburi mbele kule uelekeo wa kibla chao, yani kule wanapoelekea kuswali ndio waliyaeka makaburi. Hii ndio maana anasema Al-Munawi. Al-Munawi ni Ash-Shafi'i, sababu hawa wanajinasibu ni mashafi, si mashafi chochote, hawamjui Imam Shafi'i wala hawajui maulama wa Kishafi'i. Huu Al-Munawi ni Shafi'i, anaeleza maana ya kule kujalia ittikhadhu al-quburi masajid, kwamba wale Mayahudi na Manasara walichukua yale makaburi au wafu wakenda wakaweka kule kwenye uelekeo wao wa ibada katika kibla chao mbele wakaweka. Ma itikadihim al-batil, walifanya hivyo pamoja na itikadi waliokuwa nao ya batil, ambao hii sasa ndio tutakuja kuziona hutuba zinazofuata. Kwa nini watu wanakwenda kwenye yale makaburi? Kwa nini wana ziara maalumu? Kwa nini wanakwenda wanatufu, wanazunguka, wana visomo wasoma, wana nini? Watafuta nini? Kuna itikadi ya batil waliokuwa nayo. Wa inna ittikhadhaha masjida, anasema na kuyafanya hayo makaburi ni misikiti, ni sehemu ya kuswalia, ni misikiti, lazim litikhadhi almasajid alaiha, inalazimu kufanya masajid alaiha. Na haya maneno ameeleza al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, maneno haya ya Al-Munawi kaaksi, kama kinyume chake, kwa maana atakayejalia kabri mbele ya msikiti tayari amefanya ni sehemu ya kuabudu au ya kusujudu, kwa sababu hakuna isipokuwa kuna itikadi ndani yake. Wa hadha bayana bihi sababa la'nihi, na anasema Al-Munawi kwa ajili hii basi Mtume amebainisha sababu ya kulaniwa kwao, lima fihi min almughalati fi at-ta'dhim, sababu ndani yake kuna kuchupa mpaka katika kuadhimisha wale waliokufa pale. Qala al-Qadhi, yani al-Baydawi ash-Shafi'i kadhalika. Hii ni silsila ya Kishafi'i. Wana sisi hawa hatuwanukuli maneno ya Ibn Baz watasema Wahabi. Hii ni silsila tu Shafi'ia.
In kuntum ta'lamun, kama kweli mwajua. Hii ni silsila ya Kishafi. Al-Munawi anamnukuu Al-Qadhi Al-Baydawi ambaye pia ni Ash-Shafi'i, anasemaje? Lamma kanat al-yahud yasjuduna liquburi al-anbiya, walipokuwa Mayahudi wanasujudu kuyasujudia makaburi ya mitume, ta'dhiman li sha'nihim, kwa ajili ya kutukuza tu ile sha'an, yani ile jambo waliokuwa nalo wale mitume. Kwa mitume wana jambo kubwa, wana heshima, kwa wakawa wanawaadhimisha. Wayajalunaha qiblatan, na wanajalia yale makaburi ya anbiya ndio uelekea wao wanaofanya ibada, waelekea huko. Wayatajihuna fi salati, na wanaelekea katika swala katika yale makaburi. Nahwa, yani upande wa ule wa yale makaburi. Fattakhadhuha awthana, anasema Al-Baydawi, wakayafanya makaburi kuwa ni authana, mizimu. Anasema sababu hii ndio la'anahumullah, Allah akawalani kule kuyachukua makaburi wakaweka ule upande wanakoelekea kufanya ibada. Allah akawalani kwa hilo. Kwa sababu gani? Hawa wanaeleza ahlul ilm, si maana walikuwa wanayasujudia yale makaburi ya manabii au wanasujudia manabii, ilikuwa ni ta'dhiman li sha'nihim, ndio jambo ambalo lipo kwa hawa watu. Wanasema sisi hatusalii yale pale, lakini wale ni watu wakubwa masharifu. Hii ndio sababu anasema Al-Baydawi waliolaaniwa Mayahudi, sio kwa maana Mayahudi pia eti walikuwa wasujudia mitume kwamba waabudu wao kama wale, ni ta'dhiman li sha'nihi, walikuwa wanatukuza ile shan na jambo waliokuwa manabii wana nafasi kubwa, kwa ajili ya kuwatukuza wakawa wanawaweka mbele yao. Hii ndio bid'a tunayoiona katika misikiti yenye makaburi. Pale mbele ya msikiti wa wote wenye kaburi hakuzikwa kapuku pale. Pale hakuzikwa kapuku. Kama ilugha mjui, kapuku ni mtu hohe hahe asiokuwa na maana, mfagiaji msikiti. Hakuzikwa pale. Tafuteni makaburi yote, ima shekhe au atakuwa walii au sharifu au mkadhaa, si mfagiaji msikiti na mpiga deki chooni alozikwa mbele ya msikiti. Hukuti msikiti wote, uliza mbele nani, tambua huyu ni muassis wa markaz, huyu ni shekhe alhabibu alallama alsayyid alsharifu hivi. Ta'dhiman li sha'nihi. Hii walikuwa wakiwafanya Mayahudi na ndio wanaofanya leo baadhi ya Waislamu wajinasibisha katika dini hii. Yaqulu ma tasma'u. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, nitakatisha, nitayaruka maneno na naweza kukariri kwamba hutuba haifai kuwajibu watu hawa, sio sehemu ya kuwajibu. Yahitaji tupate muhadhara kamili, tuyasome maneno ya wanawachuoni, hususan wanawachuoni wa Kishafii walivyoeleza mambo haya wazi na shubha zao, shubha na talbisi wanazifanya kwa watu. Lakini maana ya tatu ya kufanya makaburi kuwa ni misikiti wameitaja ahlul ilmi. Nimeruka maneno mengi ya Sheikh Ali Al-Qari, kadhalika ameeleza jambo hili, ni kujengwa juu ya yale makaburi msikiti. Katika maana itikhadhi al-quburi masajid ni kujengwa juu ya yale makaburi msikiti. Tumepata maana tatu: kuswali kuelekea ni katika maana itikhadhi al-quburi masajid, kuyajalia yale makaburi mbele ya uelekea, yani kule watu wanaposwali wanapoelekea, maana ni qibla, kuyaweka kule mbele ni katika maana ya itikhadhi al-quburi masajid. Na mtu anaweza kusema katika wale mashekhe wasiojielewa kwamba sisi hatukufanya qibla, qibla yetu ni al-Kaaba. Naam, lakini Bwana Mtume sallam alipoyazungumza maneno haya aliwaambia Waislamu, anhaakum, na ukatazeni nyinyi. Kama maana yake mtu atapoelekea tu al-Kaaba, hata mbele kukawa na makaburi anaswali, haingii katika makatazo. Kwa nini Mtume aliwakataza Waislamu hali ya kuwa hakuna Muislamu isipokuwa aelekea al-Kaaba? Na hata wale walikuwa na kibla chao wanapofanya ibada walikuwa waelekea Baitul Maqdis kama sisi tunavyoelekea leo al-Kaaba, lakini wakawachukua wale mabwana wakubwa al-anbiya wakawaweka mbele ya kule wanakoelekea. Huku ndo itikhadhi al-quburi masajid. Au maana ya tatu, Ni kujalia msikiti juu ya kabri. Kabri ni hili ukajenga juu yake msikiti, au haya ni makaburi ukaja ukajenga msikiti. Haya au sura hizi tatu zote haramu kwa itifaki ya madhahibi yote al-arba'a. Na amenukuu hadha al-ittifaq wa hadha al-ijma', yani ijma' ya madhhab manne. Aima miongoni mwao ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Na wanawachuoni wanaeleza la yajtami'u fil islami qabrun wa masjid, kwenye Uislamu hakukusanyiki msikiti na kabri. Kwa hiyo kama msikiti umetangulia makaburi yakaletwa, yatakiwa makaburi yafukuliwe, na kama msikiti umeletwa kwenye makaburi, yatakiwa msikiti uvunjwe. Hii ni madhahabi yote manne na kauli zote za madhahibi manne ninazo. Hawa watu sisi hata hatujui madhehebu gani hao. Maskini hawa watu hata hatujui madhehebu yao, madhehebu yao. Wajitia mashafi, hawana chochote. Hawa wamechukua mambo mengi kutoka kwa Mashia. Ar-Rafidha ndio walikochukua hawa Waislamu wengi mambo mengi ya uzushi. Kwa sababu ukisoma katika tarehe, wa kwanza kabisa kujengewa kubba, aliyejengewa kubba yani kijumba kwenye msikiti na kuwekwa matambaa ya rangi, wa kwanza kabisa tarehe zinaeleza aliyejengea ni Khalifatu Muhammad al-Muntasir ibn al-Mutawakkil al-Abbasi aliyekufa mwaka 248 Hijria. Akazikwa pia katika kubba hiyo au sehemu hiyo, naye akajengewa kubba Al-Mu'taz aliyekufa mwaka 255, kisha Al-Mahdi aliyekufa mwaka 256. Hii ndio awal katika tarikh. Lakini kabla ya hapo hakuna tarehe ya makaburi kujengiwa makuba katika Uislamu. Bid'a hii ilipozuka katika dola ya Abbasia, kwa kiasi kikubwa ni dola ilikengeuka, ndani yake mashia kadha hivi, fikra za Kiyunani zikaingia, kina Jahamu huko na kadha, wakaadhibiwa kaaima. Hii kipindi hichi ndio bid'a hizi kadhihiri mpaka leo watu wataka kutetea kuwa ni dini, lakini hakuna katika fudhul, katika zile alqurun almufaddala hakuna jambo hili liliwahi kutokea. Hata kubba lilojengwa katika kabri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kubba hii pia imeletwa na imewekwa mwaka 678. Mwaka 678 ndiyo kabri ya Bwana Mtume yajengewa kubba. La ilaha illa Allah. Na vitabu vimeeleza aliyejenga kubba hili ametajwa katika vitabu. Bwana mmoja akiitwa Qalawun As-Salihi almaarufu bimaliki al-Mansur. Tizama kitabu kinachoitwa Tahqiq an-Nusra bitalkhisi Maalim Dar al-Hijra cha Allama Zainuddin Abu Bakar, Allama Zainuddin Abu Bakar ibn al-Husayn ibn Umar Abi al-Fakhr al-Muraghi al-mutawaffa sana, aliyekufa mwaka 816 Hijria. Ameandika kitabu hichi akaeleza wa kwanza kuijengea kubba ya Rasul ni huyu bwana ambaye ni mmoja katika wafalume au watawala wa Misri. Kama nilivyosema, khutba ni mabnia ala al-ikhtisar sana, lakini kubwa khutba ya leo kwa tufahamishane kuwa haifai kuzikwa watu katika misikiti, wala haifai kujaliwa makaburi ni sehemu ya ibada au watu kuelekea makaburi wanaposwali. Na Waislamu msiswali misikiti yenye makaburi mbele, kwa sababu mtume wenu sallallahu alaihi wasallam amekataza. Ikiwa wewe unaona mtume kukataza hafai, au maneno ya mtume hayana maana, ya shekhe wako yana maana, fuata maneno ya shekhe wako alafu muache Rasul alayhi salatu wassalam. Alafu yauma alqiyama utaingia katika kauli yake Allah, yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Utaingia hapa yauma alqiyama, utangata kidole chako, utamani wewe wangepita njia ya Rasul. Utakuja kujuta yauma alqiyama, huna nafasi ya kujuta. Mtume amekataza kuswali kuelekea makaburi. Misikiti yote iliyojengewa makaburi, ima makaburi yako chini yatakiwa ivunjwe kama makaburi yalitangulia, na kama makaburi yalipelekwa misikitini yatakiwa hayo makaburi yavunjwe, na kama bado yana athari wale maiti wafukuliwe wakazikwa sehemu wanaozikwa Waislamu. Hii ni hukumu ya madhahibi yote manne. Lakini la mwisho pia fahamuni, si sawa kuzika wafu kwenye majumba.
Kuchukua maiti ikazikwa nyumbani kwake si sawa pia jambo hili. Na wanawachuoni wameeleza baada ya Aisha kusema kwa ajili hiyo ndio maana halikuwekwa wazi kabri la Bwana Mtume sallam. Hapa ulama wamefanya istinbat kwamba hii ni dalili kwamba makaburi yatakiwa yaekwe sehemu za wazi wanaozikiwa watu, kwa sababu kuliogopewa Mtume huenda kabri yake ikafanya masjidi, ndio maana akazikwa pale ndani. Na ndio maana Bwana Mtume masahaba zake wote aliwazika katika maeneo wanaozikiwa watu, wote aliwazika katika Baqi, maeneo ya kuzikiwa watu. Na haya ameyanukuu al-Imamu Ibn Qudama katika Al-Mughni. Wameeleza wanaochuoni haifai kuchukua maiti wakazikwa katika majumba, na kuna hasara nyingi, kuna kuwapaudhia watu, jikaburi liko ndani ya nyumba, na tumekatazwa kuswali kuelekea makaburi. Tayari kila siku huzuni, mtu akipita aona kaburi la baba lile pale, kuna udhia. Lakini huyu atakosa fadhila za wale wanaozuru makaburi wakaombewa dua maiti, huyu umemweka ndani. Ndio maana kuna sunna ya kuzuru makaburi, ambao hutuba zinazokuja au kama tutatoa muhadhara tutaeleza sasa ziaratu shar'iyya wal shirkiya wal bid'iyya. Ziara zimegawanyika tatu za kuzuru makaburi. Kuna ziara ya kisheria ambayo ina mambo matatu au manne. Kuna ziara shirkia, ziara ya kishirki ambayo ndio hizi tunazoziona hizi, na kuna ziaratul bid'iyya kadhalika wanazifanya watu wa bid'a. Hizi hutuba zinazokuja tutayataja mambo haya. Tutakatutaja jambo la karama. Hivi karama ni nini? Kwamba huyu ana karama huyu. Ndio maana huyu Sheikh Yusuf ambaye akaa anamsomesha. Yaani kafa Sheikh Yusuf lakini asomesha, mwalimu asomesha mtu mpaka pata elimu. Sheikh Mudhari kasomeshwa na maiti kwa maneno huyo ya Sharif Bedhi. Sasa hizi ni karama, afu sasa hii ni karama. Sasa kwa Waislamu wajue karama, wajue muujiza, wajue na uchawi. Watofautisha kati ya muujiza, karama na uchawi. Waislamu watakiwa kuambiwa haya mambo mnayosikia kwamba zamani huyo Sheikh wa Kichangani.
Nishakupeni kile kisa hapa cha yule mtu alimtuma mwanawe kwenda Kisarawe, Buguruni tu hapo. Sheikh Athman al-Amud kamtuma mwanawe kwa rafiki yake Kisarawe, kamwandikia barua ile, nenda. Akaambia sasa niende Kisarawe baba, mbona hata nauli unipe? Kaambia nauli ya nini? Mpapai si unauona huo? Baba, panda we mpapai uende Kisarawe. Mpapai uko uani. Nini bwana? Panda. Sasa baba akasema yule kuupanda pa anateremka ndani ya Kisarawe. Allahu akbar. Mzee yule kasoma barua yule wa kule. Soma. Haya, mpelekee babako. Na alikuleta kwa nauli gani? Akasema ah, baba bwana mimi kanipandisha mpapai. Nikamwambia ikakutaabisha bure bwana kukupandisha mipapai, ungeanguka mwanangu. Ah, ngoja. Yeye alikuwa na fimbo kama yeye anatembelea mjomba, akachora tu. Naruka huo mstari. Kuruka yuko Ilala. Mmenielewa vizuri? Hiyo ni dabul mu'min. Muislamu anaweza hayo, lakini leo hatuwezi kwa sababu tumejidharau. Wa man yahun yashulu alhawanu alayhi wa ma lijurhin bimayitin ilamu wa man yahun yashulu alhawanu alayhi.
Sasa haya itakuwa Waislamu waambiwe. Watu wanadanganywa msikitini pale Kichangani wamekaa tu, subhanallah, Allahumma salli wa sallim alayhi. Haya mambo tukipata wakati tuyaseme, tuseme pia mambo ya uwalaya. Je, wali ni nani? Mbona tuona mawalii tu kutoka Yemen tu, Waarabu tena wa Kiamani wa Kihadharamauti.